Siku ya tarehe 29, yeyote, nyinyi nyote jitokezeni, kachagueni viongozi mnaowataka kuwaongozeni nyie, bila hofu wala kuogopa. Hakuna mtu anaweza kukudhuru. Serikali ipo kwa ajili yenu. Lakini viongozi wangu wa dini, niseme tu jambo la kuleta amani na kulinda amani, naendeleeni kuwapongeza sana. Mimi ni muumini wa kanisa Katoliki, nahudhuria kanisani na waona viongozi wangu wa dini wanavyoombea amani ya nchi hii. Lakini nahudhuria makanisa mbalimbali mpaka misikitini, na waoneni viongozi mnavyofanya kazi kubwa ya kuiombea amani ya nchi hii. Na washukuruni sana na kuwapongeza sana. Kazi yenu mmekuwa mkiitenda vizuri sana. Sisi kama serikali ni kuwalinda ili kazi yenu muweze kuifanya ipasavyo.
Swala la amani ni swala kubwa, ni swala muhimu sana. Acha nchi, hata kwenye familia yako pakiwa hakuna amani, maisha hakuna. Tuhakikishe tunafata maelekezo ya serikali, kadhalika tunafata maelekezo ya viongozi wetu wa dini. Haya mazoezi yasiishie hapa, kwamba tu tusubiri mpaka wakati wa uchaguzi. Haya tukishachagua tu mheshimiwa, tumekaa miezi 4 5, unatuita tena hapa, tunazungumza, tunabadilishana mawazo viongozi hapa.
Tunacho kitabu katika Biblia yetu takatifu kinaitwa ni Zaburi. Sasa kwenye Zaburi humo, Zaburi ya 133 inasema, tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu akikaa pamoja kwa umoja. Mimi nafikiri hilo ndilo tunaloliona hapa. Sasa hilo ni moja wapo ya hivyo ambavyo kwa kweli tuseme malengo yaliyowafanya hawa hii kamati ya amani pamoja na mahusiano ya dini mbalimbali wamekuwa na chombo hicho wakiamini kabisa kwamba sisi ni watoto wa baba mmoja, tukae pamoja na tuwe tayari kufanya mambo pamoja. Na mojawapo ya hayo ndo hilo ambalo limesemwa leo la amani, pamoja na vile vyote vinavyoendana nalo ambavyo tumevisikia hapa, kama ni haki, kama ni upendo, kama ni umoja, ushirikiano, vyote hivyo vinaendana na kitu hicho, amani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.